Naitwa Khadija Mwanamboka, ni mbunifu wa mitindo ya mavazi, mjasiriamali, humanitarian, nafanya kazi za jamii. Leo niko hapa katika uzinduzi wa kitabu cha mtoto Ramona kinaitwa My Fish Home. Kwa kweli ni jambo la faraja kwamba mtoto mdogo ana miaka 13 ameweza kuandika kitabu chake kwa lugha ya Kiingereza. Lakini kitendo cha mtoto kufikiria tu lile wazo kwamba nataka kuandika kitabu changu ni ujasiri ambao tunahitaji kwa watoto wetu wa Kitanzania. Kama tunavyoona mwaka huu tumeweza kupata rais ambaye ni mwanamke, Mheshimiwa Mama Samia Suluhu. Kwa hiyo watoto wa Kitanzania tukiweza kuwapa moyo kwamba wanaweza kichochote. Sasa hivi dream wanaiona wao wenyewe kwamba mwanamke ameweza kuwa rais wa Tanzania. Kwanza alikuwa makamu wa rais, then akaja kuwa rais wa Tanzania. Kwa hiyo mimi ningependa kuwashauri wazazi waweze kuwapa moyo na kuendeleza vipaji vya watoto wao, kwa sababu hawawezi kujua mtoto ataangukia wapi. Elimu ni muhimu ndio, lakini watoto wanakuwa na vipaji, lazima waviendeleze, kwa sababu ni vizuri pia kuendeleza kile kitu mtoto anakipenda. Unaweza ukamlazimisha mtoto awe nesi, kumbe akili yake anataka kuwa labda mchoraji. Unaona? Kwa hiyo ni muhimu sana wazazi pia wa pay attention kuvitambua vile vipaji vya watoto wao, wajitahidi kuwaendeleza, hata kama hawana wao fedha, watafute njia namna vipi wanaweza kuendeleza. Unaweza kukuta mtoto wenzetu Ulaya, mtoto ndio anaokoa familia zao, unaona kwamba anakuja kuokoa familia, anasomesha ndugu zake kwa kile kipaji chake tu, kwa sababu tuko kwenye ulimwengu tofauti sana sasa hivi. Watu wanaishi kwa kutegemea vipaji vyao. Kwa hiyo sisi kama Watanzania tunatakiwa tuwanyanyue watoto kama wakina Ramona wawe wengi sana, na hii desturi ya kuwa watu wanahisi watu hawasomi vitabu. Mimi binafsi nimeanzisha siku ya wanawake duniani March tarehe 8, nimeanzisha library ya mitindo, yani kuna vitabu vya mitindo na lifestyle pale. Lakini kabla sijaanzisha nililisikia hilo kwamba unaanzisha, nani atakuja kusoma? Lakini mimi naamini unaposoma haupotezi kitu, unaongeza knowledge. Na mtu anayosoma hata zungumza yake ni tofauti, upeo wake ni tofauti, kwa sababu anajifunza mengi sana anaposoma.
Okay, unafikiri labda ni faida gani jamii itapata hasa kwa watoto wadogo kusoma kitabu hicho, hasa ukizingatia Ramona ni binti mdogo na ameandaa kitu kama hicho, faida ambayo pengine jamii inaweza kupata kupitia kitabu hicho?
Okay. Mimi nahisi ule uthubutu tu wa Ramona kuandika hichi kitabu ni mfano tosha kwa wenzake. Mimi naamini leo wataondoka hapa watoto na wao wataambia wazazi wao, mimi pia na story yangu nataka niandike, kwa sababu ni good example. Wazungu wenzetu wanasema ni inspiration anapa wasichana wenzake kwa umri huu wa miaka 13 kwamba unaweza ukaandika kitabu chako na kikawa publish na watu wakakiona. Sasa ukifungua mundani ukiposoma hizi hadithi kama mtoto zina stimulate akili yao, unaona, wanakuwa wanaingia kwenye dunia hii na wanajifunza vitu. I'm sure kuna ujumbe muhimu kwenye hichi kitabu. Sijakisoma bado, lakini naamini hivyo.
Changamoto kubwa ni kwamba tunaelewa sasa hivi siku zote kumekuwa na ule uvivu wa watu kusoma kwenye vitabu, na tunaona leo watoto wadogo wanaandaa. Juzi mtoto wa Zamaradi ameandaa kitabu, leo tunazindua cha Ramona. Unafikiri hiyo inaweza haiathiri pengine vitu kama hivyo, watu kuwa wavivu kusoma vitabu?
No, ndio ninavyosema kwamba yani hapo sisi kama watu wazima tunatakiwa turudi tujifunze sasa kupitia watoto, kwamba sisi tunaona uvivu kusoma, lakini wao wanachukua muda wao wanaandaa kitabu. Kwa hiyo tunapaswa tusome. Yani mimi naamini mtu yoyote anaosoma na asiyesoma upeo wao ni tofauti sana. Mimi nikuambie, nimeanza safari yangu ya mitindo kwenye nchi ya Kiafrika kama hii. Tulikuwa hatuna internet, hatuna ma fashion show, hakuna hata media houses kipindi hicho 96. Lakini nilikuwa nasoma magazines, fashion magazines na fashion books, ndio zimeniongoza Kwa hiyo nimeweza, sijakwenda fashion school mimi, na niko mpaka sasa hivi miaka 25 kwenye tasnia hii. Ni kwa sababu nimejifunza kwenye vitabu, na ndio maana nikaona kwamba wenzangu ninawapa nini kama legacy yangu. Ni nini? Ni vitabu. Na binafsi nimemwahidi Mama Ramona pale kwenye library yangu nitakuwa na section ya vitabu vya watoto. Kwa hiyo niko, yani kuanzia leo naanza mchakato ya kuwakusanya vitabu vya watoto na kukusanya watoto wawe wanakuja kusoma. Ni tabia nzuri sana, inakujenga sana kiakili, na watoto wetu lazima kuwe kuna waandishi. Sasa kama hatusomi, hawa waandishi wataendelea vipi?
Cha mwisho kwa Watanzania hasa wazazi, unawaambia nini kuhusu hili, hasa kwenye masuala ya kupenda kusoma vitabu na vitu kama hivyo?
Okay, mimi naamini mtoto hafatilizi unachoongea, anafatiliza unachofanya. Wewe mwenyewe binafsi huwezi kumwambia chukua kitabu usome, alafu wewe mwenyewe usome. Unaona? Kwa hiyo tabia inabidi tuanze sisi wenyewe, tuanze kusoma vitabu, unaona? Halafu ndio tunaweza kuweka mwongozo mzuri sana, taratibu mzuri katika nyumba zetu. Tujitengee labda kwa siku. Kama unaona nyumbani ni boring kusoma, unakwenda sehemu, unakuja kama hapa Come and Read, au unakuja kwangu Ujuzi Fashion Hub iko hapo Mbezi Beach, unakuja unasoma. Na kusoma sio lazima ulimalize lote kile kitabu, lakini hata page 2-3 unaondoka mtu tofauti sana, naamini.
Stadi yako ya kuandika. Huwezi kumweleza seremala jinsi ya kupiga randa, inabidi apige randa mwenyewe, na kaja kupiga randa anafanya hivyo, na mwandishi ni hivyo hivyo. Kwa hiyo alifuata sheria kwanza ya uandishi, andika. Na naamini vile sikusikia vizuri, lakini nadhani usema unaandika kila Jumamosi. Eh? Ya pili, ujiwekee muda wa kuandika. Watu wengi wananiambia, oh, Mabala, unajua mimi ningependa kuwa mwandishi lakini sina muda. Na mimi nimwambie mwandishi mkongwe Ai Kweyama, kwa waliosoma The Beautiful Ones Are Not Yet Born, nilimwambia hivyo hivyo, naye akasema basi hutaki kuwa mwandishi. Maana kama unataka kitu utahakikisha kwamba unaitafutia muda. Ukisema huna muda, maana yake ni kwamba bado hujaamua kuwa mwandishi. Kwa hiyo nampongeza sana kwa hiyo ya pili vile vile, alidhamiria. Kwa hiyo ameonyesha mfano mzuri sana, na nadhani watu wengi unapaswa kuiga mfano wake, kwa sababu
Writing books.
bila kuweka muda huwezi kuwa mwandishi. Tatu, nampongeza sana kwa uthubutu.
Magical places. I started writing the book My Fish.
Ameangalia pori iliyopo mbele yake, lakini anasema Mungu wangu, hiyo pori ni kali sana. Anasema ngoja niende tu, na ameenda na mpaka amevuka pori, amefika, na hapa ndio tunaona matokeo ya kazi yake nzuri sana.
One of them called
Kwa hiyo nakupongeza sana kwa hizi zote tatu, na nategemea kitabu cha pili sasa.
10 out of 10.
Umeshaanza kuandika?
By the time Uma is 11.
Ya, hii ya kwanza tu, mambo bado. Sasa mimi nimesha kongoroka, nikiweza kutoa kitabu kimoja zaidi nitamshukuru Mungu, lakini huyu bado tunategemea kuona nusu ya hiyo duka la vitabu limejaa vitabu vyako tu. Na nafurahi kuona waandishi vijana wengine wako hapa vile vile, ambao nadhani ni mfano mzuri sana kwake na kwangu vile vile. Waandishi wa Uwaridi ambao wao wanasaidiana, wanachangiana ili tupate riwaya za Kiswahili na wanafanya vizuri sana. Sasa kwa kuwa nimechelewa, nadhani watu walikuwa wanategemea kuanza kitu kingine. Naomba niishie hapo kwa kusema tena hongera, hongera, pongezi, hongera, na uendelee hivyo hivyo. Labda ya mwisho kabisa, hiyo nasema kwa wazazi. Nampongeza sana wazazi wa Ramona, kwa sababu wazazi wengi sana hawanunui kitabu chochote cha hadithi kwa ajili ya watoto wao. Uongo kweli?
Home is only when
Watatunua vitabu vya kiada, hata kwa ambaye wanunue vitabu 25 vya kiada watavinunua vyote, lakini kitabu cha hadithi hawanunui. Na hapa napenda kuwapa maneno ya Einstein, yule mwanasayansi nguli.
Mtu akamfuata akamwambia, mimi nataka mtoto wangu awe kama wewe, nimpe vitabu gani vya kusoma?
Your dream.
Einstein akamwambia fairy tales, hadithi za mapokeo. Na mimi shampa hizi hadithi zote, nimpe nini zaidi? Hadithi zaidi ya mapokeo. Na baada ya hapo hadithi zaidi ya mapokeo. Yaani kila mama akijaribu kupata Einstein ampendekezee kitabu cha sayansi, akarudia hadithi. Na kwa nini? Huwezi kuwa mwana sayansi bila kuwa na ubunifu.
I have written a book.
Huwezi kuwa mtafiti bila kuwa na ubunifu. Utajengaje hypothesis? Maana hypothesis ni kitu ambacho hakipo bila kuwa na ubunifu. Lakini bahati mbaya sisi wazazi, kwa bila ubunifu utakosa vitu vingi sana.
Magic of
Lakini bahati mbaya wazazi na shule vile vile hatuthamini ubunifu. Tunathamini vitabu vya kiada tu. Halafu tunalalamika watoto hawana utamaduni wa kusoma. Watakuwaje na utamaduni wa kusoma kama hatuwape vitabu vya kuvutia wakiwa wadogo? Kwa hiyo ni wito kwa wazazi, ni pongeze kwa wazazi, lakini wito kwa wazazi wengine,
And I finished it by
tuzidi kuongeza maswali ya ubunifu, na mimi naamini shule, watoto wetu na Tanzania tutaendelea vizuri zaidi. Hongera sana tena.
because it's the tea time. And in the afternoon it was boring because the flowers and the fresh air.
Okay, mimi naitwa Hussein Tuwa, ni mwandishi wa vitabu, lakini leo niko kwenye uzinduzi wa kitabu hiki kinaitwa My Fish Home. Na mimi nafasi yangu kwenye hichi kitabu ni publisher, mchapishaji. Nimeshiriki kwenye mchakato mzima wa kufanya uchapishaji wa hichi kitabu, na napenda sana kusema kwamba ilikuwa ni safari moja ya kuchangamsha sana akili, kwa sababu kwanza mwandishi ni Ramona Blessing Kuna, ni binti wa miaka 12. Na hichi kitabu amekiandika kwa lugha ya Kiingereza, na nilivyokuwa nakipitia hichi kitabu kama mhariri sasa katika ule mchakato mzima, nilijikuta najishangaa, hivi aloandika ni mtoto kweli ama ni mtu mzima? Ana utajiri mkubwa sana wa lugha. Ni kitabu kinachozungumzia kisa cha kufikirika kinachohusu samaki ambao walivuliwa na wavuvi wakaenda kupelekwa katika lile jumba la kuhifadhia samaki. Kwa hiyo ile mchakato mzima wa wao kujaribu kurudi sasa baharini ndio unaofanya kisa hiki kinakuwa cha kusisimua. Kwa kweli ni kitabu ambacho mzazi anatakiwa afanye bidii sana kumpatia mtoto wake asome, na watu wazima vile vile wanatakiwa kisome, kwa sababu kinaonyesha sio tu kile kisa kilichomo, lakini kinaonyesha akili ya mtoto aliyeshiriki kukiandika hichi kitabu. Ni kitabu kizuri sana.
Sasa tumeona lugha ambayo imetumika ni Kiingereza. Kuna wengine ambao hawaelewi, inakuwaje kwa watu ambao pengine ni ngumu kuelewa Kiingereza?
Ni kweli lugha iliyotumika ni Kiingereza, na ni kweli kwamba kuna baadhi ya watu watakuwa hawaelewi lugha ya Kiingereza, lakini lazima tutambue kwamba tunavyowekeza kwa watoto wetu, tutegemee matokeo ya uwekezaji. Huyu mzazi wa mtoto kawekeza kumpa elimu binti yake, na binti yake ametumia ile elimu yake sasa kuandika kitabu kwa lugha ya Kiingereza. Si kwamba hajui Kiswahili, anafahamu, lakini nadhani ameonyesha uwezo wake mkubwa katika lugha ambayo mzazi wake amewekeza kumpeleka shule kusoma. Kwa hivyo kwa wale ambao hawafahamu Kiswahili, na najua kuna utaratibu ambao unapangwa wa huyu binti huko siku za mbele kwenda kuwatembelea mabinti wenzake, watoto wenzake ambao labda hawafahamu Kiingereza, aongee nao kuhusu kitabu chake. Hilo ndio naweza kulisema kwa sasa, lakini kimsingi tusisahau au tusishushe thamani ya uwezo mkubwa ambao binti ameonyesha kwenye kuandika kitabu kwa lugha ya Kiingereza.
Okay. Kama mwandishi ambaye umeandika vitabu vingi sana, una uelewa mkubwa, nafikiri kuna sababu gani ya watu kutafuta hicho kitabu na kusoma au watoto?
Sababu ipo, sababu ya watu kutafuta kitabu kubwa sana. Kwanza, jambo la kwanza kabisa, kimeandikwa na mtoto wa miaka 12. Hilo ni sababu kubwa, lazima mtu utafute uone huyu mtoto kaandika kitu gani. Hilo moja. Lakini pili, hichi kisa ni kisa ambacho kinatoa hamasa kwa watoto wetu kusoma masomo ya sayansi. Kwa hiyo hata kwa wale kwenye mashule kinaweza kikawa kina mchango mkubwa sana. Kisa cha humu ndani kinazungumzia mtoto ambaye alijikita kwenye masomo ya sayansi, akataka kufanya utafiti wa kisayansi wa kuonyesha jinsi gani binadamu anaweza akachangamana na samaki. Kwa hiyo ni kisa cha kuchangamsha. Kwa hiyo ukishapata maneno kama haya, lazima mtu upate hamu ya kutafuta cha kitabu kisome na ukielewe. Na kikae kwenye maktaba yako. Hata kama sasa hivi mtu haelewi lugha, sio tatizo. Kinunue kiweke kwenye maktaba yako. Lugha itakukuta wakati tayari kitabu unacho ndani. Utakisoma muda huo ukifika.
Okay.
Labda cha mwisho kwa Watanzania, tunaelewa kabisa kwamba kumekuwa na kasumba ya watu kuto kupenda kusoma vitabu. Leo mtoto mdogo wa umri mdogo ameandaa kitabu. Unawaambia nini watu ambao pengine wamekuwa na hiyo hali ya uvivu kwenye kusoma vitabu?
Okay, sawa. Swali zuri sana. Kitu ambacho leo tunakaa hapa tunashuhudia uzinduzi wa kitabu cha Ramona Mkuna, mtoto wa miaka 12, ni kwa sababu mzazi wake amewekeza katika kumhamasisha binti yake kupenda kusoma. Na ndio maana huyu binti kwa kutoa na kusoma vitabu vingi akajikuta amependa kuandika kitabu. Na ni hadithi ya waandishi wengi, mimi ni mmoja wapo. Nilikwenda kwanza kusoma, baadaye ndo nikaja kuandika. Kwa hiyo wazazi wawahamasishe sana watoto wao kuanza kusoma vitabu sasa hivi. Wasisubiri mpaka afike umri mkubwa. Ukimwanzisha mapema atafanya mambo makubwa katika umri mdogo, kama mfano mzuri unavyoonyesha hapa kwenye kazi ya Ramona.
Kwa jina naitwa Lilian Mbaga, ni mwandishi wa vitabu vya riwaya pamoja na hadithi za watoto. Nimefurahi kuwepo hapa kama mwandishi, lakini pia kuweza kuja kusapoti kazi ya mwandishi huyu mtoto wa kike ambapo ameandika kitabu kinaitwa My Fish Home, Ramona Blessing Mkuna. Kama mwandishi nimepata faraja kwa sababu tumezoea kwamba watu wazima kama sisi ndo tunawaandikia watoto, lakini kwa sasa hivi watoto kumekuwa kuna mwitikio wa watoto wengi kuandika vitabu kwa ajili ya watoto wenzao, lakini hii yote inakuwa inapelekewa na wazazi kuhamasisha watoto wao kuweza kupenda kusoma vitabu. Na siku zote huwa nasisitiza ili watoto waweze kupenda kusoma vitabu wasipewe kama adhabu. Inatakiwa mtoto akifurahia kitabu anaweza kufanya maajabu kama haya, na hakuna uchawi mkubwa kwenye hili, ni kuweza tu kuzoeshwa vitabu, kukaa kwenye mazingira ya vitabu na kadhalika. Asante.